Kwanza. Kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa kwanza. Biblia inasema mstari wa pili, samahani, mstari wa pili. Lakini acha tu nisome kwanza ule wa kwanza sasa. Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu ya walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Na dhambi na mauti. Sheria ya Roho iliyo ndani ya Kristo Yesu, ile ya uzima, imetuweka mbali na sheria ya dhambi na mauti. Amen. Kwa nini hatuko chini ya sheria? Kila anayemwamini Yesu anatoka kwenye sheria ya shetani, anaingia kwenye sheria ya kimungu. Na mimi huwa ninasema roho zetu zinaenda mbinguni, lakini kuna baadhi ya mambo hatuoni matokeo. Unajua kwa nini? Walio kwenye ibada katikati nikawaambia hivi, kaambia Mungu amenifundisha jambo moja, kwamba kanisa, kaniambia jambo moja, kanisa hili la leo, kanisa la zamani liliwekeza sana kwenye habari ya kwenda mbinguni. Ni jambo eneo zuri sana na la muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa na wazo kwenda mbinguni, na mama yetu hapa akatupa ushuhuda kwamba zamani hizo watu waliacha kufanya kazi kwa sababu alijua Yesu anarudi. Kuna watu waliona nitaendaje kulima, Yesu anarudi. Kwa hiyo wakakaa wakakaa miaka na miaka, alafu Yesu hajarudi. Waliwekeza kwenda mbinguni. Ni eneo nyeti sana, lakini tukajisahau kwenye uchumi. Lakini kanisa la leo tunatakiwa kuwekeza kwenda mbinguni, tunatakiwa kuwekeza kwenye mambo pia ya mwilini. Sema amina. Sema amina. Wasiotaka haya mambo hawasemi amina. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kanisa la kwanza liliruhusu Mungu ashughulikie maisha ya rohoni kwa ajili ya kwenda mbinguni tu. Halikuruhusu kushughulikia maisha ya mwilini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana sasa kumekuwa na mafundisho mahali na mahali ya kutufanya twende mbinguni, lakini tupate mia duniani. Ah, sijasikia amina. Hatutakiwi kuishi maisha ya muujiza, tunatakiwa kuishi maisha ya baraka. Sema, sitoishi maisha ya muujiza, ninatakiwa kuishi maisha ya baraka. Nafikiri nimewahi kuwapa tofauti ya maisha ya muujiza na maisha ya baraka. Muujiza upo ili watu wapate kumwamini Yesu, lakini maisha ya baraka yapo kwa ajili ya wale waliomwamini Yesu. Hatuishi kwa kubahatisha, tunatakiwa kuishi kwa baraka, na kanuni ya baraka ni hii. Sawa sana kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza, nafikiri mstari ule wa 26 hadi 28, Biblia inasema akawabariki, akawaambia zaeni, amina, muongezeke. Sawa? Na mkishaongezeka mfanyaje? Mjaze. Mkishajaza mmiliki, mkishamiliki mtawale. Sasa nilisema hapa tofauti ya hivi vitu. Kwa kanuni ya kwanza, maisha ya baraka ni kuzaa, alafu tunavyovizaa havitakiwi kufa, vinatakiwa viongezeke, viishi viongezeke. Sema, kuanzia leo mimi Crispin, taja jina lako, ninaishi maisha ya baraka, nitazaa na kuongezeka, na ninavyovizaa vitaongezeka na vitajaa. Amen.
Viongezeke vijae, sio viongezeke vipungue. Vinatakiwa kufanyaje? Vinatakiwa kufanyaje? Vinatakiwa kufanyaje? Sijasikia sauti. Vinatakiwa kufanyaje? Sema vijae. Amen. Alafu kanuni ya pili, ya tatu, ya nne, kuvimiliki, manake viitwe kwa jina lako, viwe vya kwako. Unajua unaweza ukazaa vikaongezeka, ukawa unajaza, sio vya kwako tena. Uongo kweli? Uongo kweli? Watu wengi mnazaa humu kwa sababu ya vifungo vinakuwa sio vyenu. Amen.
Amen.
Kwa hiyo lazima viitwe kwa jina lako. Yaani na wengine huo wameweka stop, ni marufuku kumiliki. Lakini ukishavimiliki uvitawale, uvitumie, vikutii. Unajua hata mnyama unayemiliki huwa anakutii. Uongo kweli? Kuna wengine hata kuku hawaogopi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kanisa linatakiwa kuishi maisha ya baraka, kupata mia, lakini pia tunatakiwa kuwekeza kwa habari ya kwenda mbinguni. Sema amina. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Sasa basi, kwa ndio maana Mungu anajaribu kutupa mafunuo haya, kwa sababu tunataka kubarikiwa mwilini pia. Yaani ngoja nikwambie, kuna watu roho zao ni mali ya Yesu, lakini uchumi wao shetani ameukamata. Ni kweli unaomba, shetani hajakushikilia. Kuna watu wamevaa miwani wanasinzia, hajakushikilia. Bwana Yesu asifiwe. Ila shetani yuko shambani kwako, shetani yuko kwenye mifugo yako, shetani yuko kwenye biashara zako. Ndio maana biashara nyingi za watu waliomwamini Mungu zinakuwa dormant, ila kwenye kuomba, kwenye ibada tuko vizuri, lakini kwenye uchumi hatuko vizuri. Sasa Mungu anataka tuwe vizuri kiuchumi, tuwe vizuri kwenye ndoa, tuwe vizuri kwenye elimu, tuwe vizuri kwenye kumiliki, tuwe vizuri maisha ya baraka, tuyaishi maisha ya baraka. Kila aliyebarikiwa na Mungu akuishi maisha ya muujiza, aliishi maisha ya baraka. Biblia inasema Isaka akapanda mbegu na kila mbegu ikazaa mara 100. Sasa kitu gani kinachofanya mambo mengine yasiende? Ni eneo ambalo kanisa tulisahau. Tuliwekeza kwenye utakatifu wa kwenda mbinguni, hatukuwekeza kwenye maisha ya kiuchumi hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nawaambia, hakikisha unaenda mbinguni, lakini hakikisha unakuwa na hela. Uwe na Mungu, uwe na hela. Binti yangu, kiwango chako cha uchumi, kiwango chako cha kiroho kinaamua aina ya mwanaume utakayekuwa naye. The same price kwa wanaume. Kiwango chako cha uchumi, kiwango chako cha kiroho vinaamua aina ya mtu, vinaamua aina ya marafiki, vinaamua. Bwana Yesu asifiwe. Sijui umenielewa. Yaani hivi Grace leo ukawa na gari kapita, kuna wanaume unaokutana nao sheri ndio watakao kutongoza, kwa sababu waenda kwa miguu hawakuoni. Bwana Yesu asifiwe. Sio, umenielewa? Mbona mseme amina? Mnaelewa au mmechoka? Mkichoka mseme. Bwana Yesu asifiwe. Sasa basi, kwa sababu hiyo roho zetu haziko chini ya sheria, lakini kuna mambo yetu yako chini ya sheria. Shetani ameyashikilia. Na ndio maana ukiangalia sana Hata Yesu alijaribiwa kwenye uchumi. Kaambia nisujudie, takupa miliki yote. Na Yesu akukataa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kila serikali au kila eneo kuna kuwa na sheria zake. Ufalme wa Mungu na sheria zake, na ufalme wa giza una sheria zake, na ufalme wa kimwili una sheria zake. Amen. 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 Kwa kuna watu hapa mnateswa kwa mujibu wa sheria. Sheria inamruhusu shetani, imempa haki ya kukutesa, imempa haki ya kushughulikia mambo yako, imempa haki ya kuachilia magonjwa. Hiyo sheria imempa uhalali wa kukamata uchumi wako, hiyo sheria. Amen. Na ukitaka kufanya majaribio, wewe tafuta warokole au watu wote unaowaona, anza tu, mwambie nakataa, kataa sheria ya uko iliyonifunga, utaona. Kwa nini? Ukishughulika na adhabu peke yake ukaiacha sheria, manake hiyo sheria shetani ataitumia tena. Amen. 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 Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Si unanielewa? Amen. Kwa hiyo hakuna vifungo pasipo sheria. Ndio maana nimekwambia kuna tofauti ya mateka na vifungo. Mateka na kufungwa ni vitu viwili tofauti. Mateka ni mtu anayechukuliwa kwa nguvu, ila sheria unachukuliwa huku unajiona una akili timamu, tena bila bunduki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ndio maana unaweza ukaombea mtu, pepo linasema sitoki, kwa sababu iko sheria inayompa haki ya kukaa humo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana Biblia inasema hivi, nanyi mtaijua nini? Kweli, nayo kweli itakuweka huru. Tafsiri yake hivi, ili ufunguliwe lazima uelewe, ujue nini kilichonifunga. Ukishajua utaomba sawa sawa na vile unavyoelewa, na kadri unavyoelewa jambo ndivyo kuondoka kwako kwenye hilo eneo. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo kuondoka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, hebu Joyce simama. Huyu binti alikuwa anafunga tatu kavu. Amen. Tatu kavu ni kawaida. Umenielewa? Ni nini? Ni kawaida. Mwaminifu kanisani. Lakini tulipoanza tu kujifunza hayo masomo na kuanza kuomba, ilikuwa kasheshe. Akienda kazini, bosi wake anampandia makwake, madudu yake, anaanza kuteseka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini amefanyaje? Ameokoka. Amen. Ukae. Nafikiri mnanielewa hapo. Kwa hiyo kuna wakati ambapo tunatakiwa kujua. Watu wengi tumefundishwa habari ya kifungo, na kweli umeshughulikia vifungo, lakini usiposhughulikia kinachosababisha kufungwa, jiandae kufungwa tena. Amen. Ndio maana Biblia inasema sheria ya Roho inatuweka huru mbali ya sheria nini? Ya dhambi na mauti. Aha, kumbe kuna sheria ya dhambi na kuna sheria ya mauti. Kuna uwezekano kuna sheria ya umaskini, kuna sheria ya laana ipo. Sheria ya laana ni ipi? Ona, angalia yule mama ameshuhudia. Ninatamani nikufundishe, naona muda umeenda na umetoka rohoni.
Kwa hiyo nisiwapoteze sana muda, lakini nataka niwafundishe kitu kimoja. Kuna warokole wengine wamefungwa kutokana na sheria ya Mungu wao. Naweza kuandika hiyo ukakopa. Kwa namna gani? Ukisoma kitabu cha Danieli sura ya 6 mstari wa 3 hadi wa 16 utaelewa. Danieli sura ya 6 mstari wa 3 hadi wa 16. Biblia inasema Danieli mmoja alikuwa na roho ya ubora. Kama alivyosema dada, unaweza kuwa na kitu kizuri ndio maana wanakufunga. Lakini kuwa na kitu kizuri peke yake haisababishi ufungwe. Lazima utafutiwe sheria. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na roho ya ubora. Kwa kila walipotaka kumshtaki alikuwa safi, yaani kwa sheria za utawala wao alikuwa sawa. Amen. Lakini baadaye wakaamua kumkamata kwa sheria ya Mungu wake, kwamba Danieli amelikamata neno hili, inampasa kumwomba Mungu siku zote. Kwa hiyo Danieli hawezi kukaa siku bila kuomba. Kwa hiyo wakatunga sheria inayoambatana. Kumbuka ni sheria ya kwao, ila inayofanania na sheria ya Mungu, kutokana na desturi kwamba alijua Mungu wake anataka Danieli aombe kila siku, ila wao wakatunga sheria inayozuia kuomba kila. Mungu wako anataka utoe fungu la 10 kwa uaminifu, ila wao wanatunga sheria usitoe. Ndio maana yule mama akasema anafanya kazi atoi zaka. Kwa hiyo wakamlogea kupitia kile kile sawa sawa na sheria ya Mungu wake. Kwa hiyo wakamtungia sheria inayopingana na sheria ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alafu angalia wale watu wakasema sawa sawa na sheria ya Wamedi na Waajemi isivyoweza kubadilika, mfalme gonga muhuri. Akakubali, asijue anayetafuta ni nani. Kwa nini? Mungu wa Wajemi na Wamedi apingwi, ile miungu haipingwi. Ukitaka kuielewa, kasome tena Danieli sura ya 10. Ilishindana hadi na malaika Gabrieli. Bwana Yesu asifiwe. Anasema maana mkuu wa Wajemi alikuja kupingana, kuzuilia majibu yako yapo, ila ipo sheria inayozuia usipokee majibu. Kuna watu mna sheria, mmetungiwa sheria usitoe ili Mungu asikubariki. Kwa hiyo wao wanasema wanakupandia moyo mgumu usitoe. Alafu baada hapo wanaenda kwa Mungu yule yule, Mungu kwa sheria hii wasibarikiwe.
Chukua shika hivi.
Na shetani anapata uhalali wa kuingia kwenye kazi zako kwa sababu umevunja nini?
Sinakuwa namfuata hivi. Nachukua fresh.
Sheria.
Sinakuwa namfuata.
Kwa hiyo hakuna kitu kinachompata mtu au adhabu yoyote unayopewa kama hakuna sheria.
Picha ni gama.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapa nimekupa mfano wa kwanza, lakini kuna mfano mwingine unaweza ukaupata kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 29 20 hadi 26. Mwanzo 29 mstari wa 20 hadi 26, lakini hasa 25 na 26. Ukisoma ni habari ya mtu mmoja anaitwa Yakobo. Yakobo ni mfano wa watu waliookoka leo. Yakobo amebarikiwa na Mungu, lakini Yakobo aliangukia kwa mjomba wake anaitwa Labani. Sema Labani. Akaona binti mzuri anaitwa Rachel au Raheli. Amen. Amen. Alipompata huyo binti akamtumikia miaka 7.
Biblia inasema kwa vile anavyompenda Raheli, Biblia inasema alikuwa mzuri jamani, wa sura na nini na umbo, ila dada yake Lea alikuwa na macho malegevu. Kwa hiyo Biblia inajua kuna wazuri na wabaya. Mwambie jirani, Biblia inajua kuna wazuri na wabaya.
Kuna wazuri na wabaya.
Amen. Lakini alipomtumikia miaka 7, saa inakuja apewe mke wake. Mjomba hana shida, anasema sawa. Amen. Ilipofika usiku sasa, kijana wa watu ana njaa kali. Amina. Mrudi hapa, msiwe rohoni. Ana njaa kali, anajua leo yule mzuri wa uso na mzuri wa shepu, anaenda kula na kufaidi. Bwana Yesu asifiwe. Akalala. Kafanya mambo yake, asubuhi kuna kucha, anamwangalia hivi Lea, na Biblia inasema Lea alikuwa na macho nini? Maregevu. Hatujui ndo malienge, Bwana anajua. Sijui alikuwa amelegea hivi anataka kama kuanguka, hatujui. Ila Biblia inasema alikuwa na macho nini? Maregevu. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, hatujui Lea alikuwaje, ila alikuwa na macho maregevu. Si unaelewa maumivu yake? Kile unachokitarajia unakikosa. Anaenda anamwambia Labani. Labani anasemaje? Anasema hivi, kwetu hatufanyagi hivi. Anaanzaga mkubwa ndipo mdogo anafanyaje? Anakwenda. Kwa sheria ya miungu ya Labani lazima aolewe dada ndipo mdogo aolewe. Kwa sheria ya ukoo wenu lazima dada aolewe na wengine waolewe. Dada akiachika na wote wanaachika. Kazi yako nakataa, ninakataa, ninakataa, ninakataa kuchelewa kuoa. Kataa hiyo sheria ya ukoo wenu. Ukiondoa hiyo sheria na wewe utaona matokeo. Kuna watu mnajitahidi kabisa, unasema ninasoma niwe daktari. Ni kweli kabisa, kwa akili yako inawezekana, lakini kwa sheria ya ukoo wenu ukajikutia ukawa dada wa kazi. Mbona useme amina? Kwa sheria ya ukoo, Yakobo anajua leo napata Raheli, anaamka usiku. Sheria inasema ni marufuku mdogo kuolewa, ni marufuku hadi dada aolewe. Hakuna marufuku kama hakuna sheria. Lazima ili marufuku iondolewe, lazima sheria iondoke kwako. Ni kweli unafanya kazi kwa bidii, ni kweli una bidhaa nzuri, ni kweli unajitahidi, sawa, lakini usiposhughulikia sheria ya mji wa Urambo huwezi kutoboa. Usiposhughulikia sheria ya rohoni ya nchi ya Tanzania huwezi kutoboa. Kwa sababu hiyo inampa uhalali shetani kukupinga kwenye uchumi wako. Mwambie jirani yako unaelewa. Mwambie jirani yako unaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Unaota ndoto na duka kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine mnaota ndoto mnazoaga mahela. Ni kweli Mungu anakuambia wewe ni tajiri, wewe una kila kitu, lakini unapoamka asubuhi ndani hamna kitu. Unajitahidi kabisa kufanya biashara, wateja wanakuja, biashara inaenda, lakini kwa sababu ya sheria ya ukoo ni marufuku mtu kuwa milionea, kuwa bilionea, kuwa trilionea. Unajikuta unapata milioni 10, unarudi kwenye 100,000. Unajitahidi kwenda kwenye milioni 1, unajikuta unarudi 100,000. Kwa nini? Kwa sababu kuna sheria imewekwa, ni marufuku mtu huyu kwenye uchumi. Ameokoka sawa, lakini kwenye uchumi wake asiokoke. Hakikisha haokoki kwenye uchumi, hakikisha haokoki kwenye ndoa, hakikisha haokoki kwenye elimu, hakikisha haokoki kwenye mashamba, hakikisha haokoki kwenye mifugo. Amina. Ndio maana saizi watu hawatoaga hata malimbuko.
Amina. Yaani malimbuko, mtu anawaza faida yangu ya kwanza yote mimi niipeleke kwa Bwana. Kwa sheria hiyo shetani anakaa kwamba kwa sheria ya Mungu wewe unatakiwa malimbuko, ila kwa sheria yangu usitoe nini malimbuko. Na wewe unaona hii sawa sawa sawa, lakini mwisho wa siku wote pesa unapata, lakini vyote umemalizia huko kununulia vocha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini shetani ameweka sheria? Hakikisheni huyu mtu aokoke hapo kwenye hilo eneo. Simama. Nimekupa tu utangulizi. Katikati ya wiki au Jumapili tutafukunyua hili somo vizuri kwa undani upate kuelewa, alafu tutaingia kuomba sawa sawa na hilo somo. Sheria inaruhusu, inazuia mtu ambaye unamwabudu Mungu mwingine usifanikiwa kwenye huo mji, labda ukaabudu makaburini. Iko sheria ya makaburini inakuruhusu tu, inaruhusu wale watu wa kafara. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kumbe unatakiwa kushughulika na, ngoja nikwambie, huwa napenda kutoa mfano huu. Yamkini hapa nina uhakika kabisa Mama Samia kwa namna ile ya umama wa kibinadamu, mkipanga ngumi hivi unaweza ukampiga. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sheria, kwa mujibu wa sheria, huwezi hata kumgusa. Umeelewa? Kwa nguvu ya nini? Ya sheria. Anaweza akakupiga popote. Kwa hiyo kumbe mwenye sheria ndiye ana nguvu. Amen. Haleluya. Nataka tu uelewe jambo hili. Sheria inaweza kusababisha ubadilishiwe maisha yako. Sheria ya ukoo wako. Nakumbuka siku moja mama mchungaji aliwahi kunisimulia ndoto moja. Akasema alikuwa anaona kipindi hicho anapanda ndege. Ilikuwa ndege tu, anasubiria ndege. Baada ya muda, fumba na kufumbua, akakuta kapanda ndege ya mbao. Alafu imemrudisha kwao, kaokoka. Mama mchungaji, imemrudisha kwao huko kwa baba. Umeelewa? Nini? Una nguvu ya kiroho, mwenzio ana nguvu ya sheria. Hujaikataa sheria yake. Hujaikataa sheria ya Mungu wako. Mtumishi yuko Rumi. Msaidie. Alafu hivi tunataka tutoboe wapendwa. Nasubiri. Kuna na hadi na kunguni. Anasubiri ndege safi, mumsaidie. Wengine wanaokolewa hadi kwa moto. Lakini inayokuja ndege inayombeba ndege ya mbao afu ina kunguni. Kwa ikabidi tuanze kushughulikia. Kwa hiyo kuna watu hapa mnaishi maisha ya kunguni. Sio kwa sababu hamuombi, ni kwa sababu hamjajua cha kuomba. Amina. Kuna watu wanasema, nampiga mwenye nguvu, namkataa huyo, namkataa shetani, namkataa huyo. Ah, sawa. Nini asili ya nguvu yake? Ni sheria aliyokuwa nayo. Bwana, mimi nalielewa sana hili neno. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake.
Naye mengine mtazidishiwa. Maana yake nini? Ufalme wa Mungu una sheria na una nguvu kuliko nguvu yoyote. Haki inapatikana kwa sheria. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utakapokaa vizuri na Mungu, una uwezo wa kumshughulikia shetani akaachia vitu vyako vyote. Ndio maana mimi nasema Musa alipoanza kuwatetea wana wa Israeli kabla hajahamishwa ilikuwa ngumu kwake kuwasaidia. Lakini alipotoka tu, kakaa jangwani, kakutana na Mungu, ndipo alipata haki ya kuwasaidia. Kwa hiyo na wewe kuna ndugu zako, huwezi kwenda kushughulikia mambo ya kwenye familia yako. Kaa vizuri na Mungu. Kadri unapokaa vizuri na Mungu, Mungu anakupa ajenda. Hizo ajenda ndio unaweza ukaomba tu kwa hizo hizo ajenda ambazo Mungu anakupa, ukasababisha kwenye familia yako wokovu ukatokea, ukasababisha mabadiliko kwenye uchumi. Bwana Yesu asifiwe. Wengine mna sheria, kama kuna sheria ya dhambi na mauti, maanake kuna sheria ya mateso na magonjwa kwenu. Na maana kila mmoja wana ugonjwa wao, sukari. Kuna mtu nimekutana naye sehemu akaniambia, mchungaji, nimepima nina ukimwi, ulizini hamna. Mara ya mwisho muda mrefu sana. Baadaye akaniambia, lakini baadaye nikakaa nikamwomba Mungu, nikamwambia mbona naambiwa huo sio ugonjwa? Kama ugonjwa ni nini? Nikamwambia hebu kaa vizuri, tafakari kwa habari ya ukoo wenu. Akasema kwenye ukoo wetu huwa wanakufaga kwa ukimwi. Kwa hiyo huo umezini au hujazini, ujue ukimwi ni haki yako. Kwa nini? Kwa sababu kuna sheria inayompa haki shetani kukuletea ukimwi, kuletea umaskini, kuletea magonjwa, kuletea mateso. Nasikia kuomba kwa habari ya hii ajenda na tutaona matokeo yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame sasa wote. Na kama umekuja na zaka yako, shika fungu la kumi hiyo, sadaka yako kwa sheria ya Mungu. Kuna sheria ya Mungu ya kutoa. Sheria ya Mungu ya kutoa ni upendo. Unatoa kwa kadri unavyompenda Mungu. Yaani kwa mtu ambaye hampendi Mungu, kutoa zaka kwake ni mjadala. Kutoa malimbuko kwake ni mjadala. Nitoe mimi? Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Ukitoa kwa upendo utabarikiwa kwa upendo. Ukitoa kwa sheria ndio hiyo itasababisha uumwe. Shika zaka yako. Tumeona yule mama kwa sheria ya Mungu wakamzuilia kutoa, akapata uhalali wa kusababisha mateso. Biblia inasema zaka kamili, kuna zaka pungufu. Amen. Nataka kwa dakika chache sana niombe na wewe kupitia hii sheria, andiko hili kwa dakika chache tu. Kuna ajenda ambazo tutaomba katikati. Jikuta kila unapojitahidi kwenda mbele unarudi nyuma. Sio kwa sababu tumefungwa, ni kwa sababu iko sheria inayosimamia hicho kifungo. Sio wote walioko magerezani wamefanya kosa, ila wengine wako magerezani kwa sababu ya maonezi ya kisheria. Na watu wengi tunateswa kwa sababu ya sheria. Wengine waliita miiko.
Na zenyewe ni sheria. Sema Bwana Yesu. Bado sijasikia. Naomba ushike na maiki unisaidie kusema. Sema Bwana Yesu, mimi Kristo nitaje jina lako, ninakuja kwako e Bwana Yesu, ninakataa sheria ya kishetani, ninakataa hizo sheria za ukoo zilizotumika kunifunga kiuchumi, kunifunga hizo sheria za mji zilizompa uhalali shetani kubadilisha maisha yangu, kubadilisha uchumi wangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa sheria ya miungu ya Labani ilisababisha Yakobo abadilishiwe mke kwa jina la Yesu.
Kishetani. Nakataa hizo sheria za ukoo zilizotumika kunifunga kiuchumi, kunifunga hizo sheria za mji zilizompa uhalali shetani kubadilisha maisha yangu, kubadilisha uchumi wangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa sheria ya miungu ya Labani ilisababisha Yakobo abadilishiwe mke kwa jina la Yesu.
Na mimi leo ninakataa hiyo sheria ya ukoo wetu, hiyo sheria za mashetani, hizo sheria za mizimu, hizo sheria za mizimu, hizo sheria za matambiko, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Na mimi leo ninakataa hiyo sheria ukoo wetu, hiyo sheria za mashetani, sheria mizimu, sheria mizimu, sheria tambiko, jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila sheria iliyopo uhalali shetani kunifunga leo naikataa kwa sheria ya Roho wa Mungu, ninakataa hiyo sheria ya dhambi na mauti, naikataa hiyo sheria ya maisha mateso, naikataa sheria za kichawi kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Sheria iliyopa uhalali shetani kufunga leo naikataa sheria ya Roho wa Mungu, kataa sheria ya dhambi na mauti, kataa sheria ya mateso, kataa sheria chawi jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu.
Kila sheria ya ukoo wetu inayoharibu maisha yangu kwa sadaka yangu na sadaka ya damu ya Yesu, ninavunja leo hiyo sheria, ninaikataa kila sheria ya mizimu, hizo sheria za mashetani ninazikataa, hizo sheria za ukoo wa mama yangu, wa ukoo wa baba yangu, hizo sheria zilizotumika kuweka zuio la kujenga, kuweka zuio la kusoma, la kuweka zuio la kufanikiwa, la kutajirika, kwa jina la Yesu.
Sheria ya ukoo wetu inayoharibu maisha yangu kwa sadaka yangu, sadaka damu ya Yesu, vunja hiyo sheria, kataa sheria ya mizimu, sheria shetani, zikataa hizo sheria za ukoo mama yangu, ukoo wa baba yangu, sheria zilizotumika zuio la kujenga, zuio la kusoma, zuio la kufanikiwa, la kutajirika, kwa jina la Yesu.
Kila sheria ya kishetani ninakataa hiyo sheria iliyoweka zuio, ninaikataa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kila sheria shetani kataa sheria weka zuio, kataa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu.
Hiyo sheria ya kishetani inayonizuia kutoa, kumtumikia Mungu, kuabudu, kuomba kwa jina la Yesu.
Sheria shetani inayonizuia kutoa, kutumikia Mungu, kuabudu, kuomba, jina la Yesu.
Hiyo sheria ninaikataa, ninaivunja leo kwa damu ya Yesu, kwa sheria ya Roho wa Mungu ninakataa sheria zote zisizofaa, nazikataa hizo sheria za dini, nazikataa hizo sheria za matambiko, nazikataa hizo sheria na vifungo vyake navikataa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Hiyo sheria kataa, vunja leo kwa damu ya Yesu, kwa sheria ya Roho wa Mungu. Kataa sheria zote zisizofaa, kataa hizo sheria za dini, kataa sheria za matambiko, kataa sheria, vifungo vyote, kataa jina la Yesu, damu ya Yesu.
Kila adhabu ninaitangua kwa adhabu ya Yesu Kristo, ninatangua kila adhabu niliyopewa, ninaitangua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kila adhabu naitangua kwa adhabu ya Yesu Kristo, tangua kila adhabu iliyopewa, tangua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Sheria ya ukoo imesema hakuna kutajirika, hakuna kwenda mbinguni, hakuna kuishi maisha matakatifu, hakuna tabia njema kwa jina la Yesu.
Sheria ya ukoo imesema hakuna kutajirika, hakuna kwenda mbinguni, hakuna kuishi maisha matakatifu, hakuna tabia njema. Jina la Yesu.
Hizo sheria nazikataa kwenye maisha yangu, kwenye uchumi wangu, kwenye afya yangu, kwenye ndoa yangu.
Hizo sheria kataa maisha yangu, kwenye uchumi wangu, kwenye afya yangu, kwenye ndoa yangu,
Nakataa Sheria kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Sheria jina la Yesu, jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila eneo, kila eneo lililowekewa sheria na babu zangu, lililowekewa sheria zikampa haki shetani kunitesa, kwa jina la Yesu, leo, leo, kwa damu ya Yesu nabatilisha hizo sheria, hizo sheria nabatilisha kwenye hilo eneo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kila eneo, kila eneo wekewa sheria na adhabu zote lowekewa sheria kampa haki shetani kunitesa, kwa jina la Yesu. Leo, leo, kwa damu ya Yesu nabatilisha hizo sheria, hizo sheria nabatilisha kwenye hilo eneo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Hayo mapepo wanaosimamia hizo sheria, toka, toka kwa jina la Yesu.
Hayo mapepo wanaosimamia hizo sheria, toka, toka jina la Yesu.
Ewe sheria ya kishetani inavunjika, inaharibika, inavunjika kwa jina la Yesu.
Ewe sheria ya kishetani inavunjika, inaharibika, inavunjika kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa ninatoka kwenye hizo sheria, hizo sheria ninatoka kwenye sheria za kishetani kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa ninatoka kwenye hizo sheria, hizo sheria ninatoka kwenye sheria za kishetani kwa jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu.
Walionitungia sheria ninaikata hiyo sheria kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Waliotumia sheria naikata hiyo sheria jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Aya, omba omba kwa dakika chache. Rapasakatayapa yakataribatoshakataya yakatakarabataya. Walikutungia sheria usiuze, walikutungia sheria usiolewe, walikutungia sheria usizae, walikutungia sheria usifanikiwe. Hiyo sheria inaharibika, hiyo sheria inavunjika, hiyo sheria inaharibika, hiyo sheria ya magonjwa inavunjika, hiyo sheria ya mauti inaondoka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hiyo sheria ya maskini, hiyo sheria ya chuma ulete, hiyo sheria ya hasara, hiyo sheria ya mauti, hiyo sheria ya dhambi, unajitahidi lakini unashindwa katika jina la Yesu. Kifungo cha sheria, sheria ya dhambi inavunjika leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sheria ya uchawi, sheria ya kurithi tabia, sheria ya kurithi majina, sheria ya kurithi vifungo, sheria ya kurithi laana, hizo sheria zinavunjika leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Uwe huru leo katika jina la Yesu. Amen. Amen. Ukafanikiwe katika jina la Yesu. Ubarikiwe katika jina la Yesu. Kwa sheria ya Roho wa Mungu uwe huru katika jina la Yesu. Kwa sadaka ya damu ya Yesu uwe huru katika jina la Yesu. Uwe huru kwa jina la Yesu. Hizo sheria zisiwe na nguvu kwako. Bwana akupe kumiliki. Bwana akupe kuzaa na kuongezeka. Bwana akupe kujaza na kumiliki. Bwana akupe kutawala. Wewe kuja na sadaka unaweza ukaileta. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba kwa ajili ya watoto wako ambao Mungu wamesikia neno lako. Neno lako ni sheria yako, ni sheria yako. Na Bwana amesema kujaribu kwa njia hii, uone kama utafungulia madirisha ya mbinguni. Ninaomba sasa Bwana, ikiwa waliwekewa zuio wasikutolee, katungiwa sheria, kapewa mioyo migumu, hiyo sheria inavunjika, hiyo sheria inavunjika, hiyo sheria inavunjika. Na Mungu ninaomba ukawafanikishe kiuchumi. Unatafuta watu waaminifu ukawafanikisha. Bwana wafanikishe, uwatajirishe, uwabariki, waondolee changamoto kwenye biashara, waondolee upungufu wa wateja, waondolee upungufu wa fedha na faida, bali Bwana uwasaidie na kuwafanikisha, uwatajirishe, uangazie nuru ya uso wako, uwafadhili Bwana, ukawafanikishe, ukawatajirishe.
Jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Waweza kuleta sadaka yako ukaweka madhabahuni, kuweka hapo, na Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki. Amen. Mungu akubariki. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akubariki sana kwa ibada nzuri. Wewe uliokuwa pamoja nasi, wewe kwa njia ya mitandao na ulioko hapa, Mungu wa mbinguni akubariki sana. Wiki inayokuja ikawa wiki ya baraka sana. Lakini pia naendelea kuwashirikisha watumishi wa Mungu. Tuna ajenda ya ujenzi, tuwezeke jengo letu pale. Tuna upungufu wa bati na misumari tu. Tuna bati 17, zinatakiwa bati 72. Lakini pia tutaanza na ujenzi wa vyoo vya kisasa. Tunahitaji simenti zaidi ya mifuko 50 na tuna mifuko 13, niambie mifuko 100 kama tutafyatua pia kwa maana zile tofali. Lakini Mungu akubariki sana. Nimeona kuna watu wameleta trip za mchanga. Mungu akubariki sana. Amen. Bwana mpige makofi. Na bati moja shilingi 20,000. Kwa hiyo unaweza ukaleta sadaka yako au ukatoa kupitia namba yangu ya simu. Kwa sadaka hii natumia namba ya Voda ambayo ni 0768 84 0768 84 39 80 39 80. Majina yangu ni Crispin Suka Haule. Kwa unaweza kushiriki, lakini na wewe ulioko huko unaweza ukamtolea Mungu kupitia hiyo hiyo namba, ukamwambia nilikuwa ibadani pamoja na wewe na nimeshiriki na nina sadaka yangu. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Uwe na wiki njema katika jina la Yesu, amina. Na watu mnacheka na watoto. Uwe na wiki njema katika jina la Yesu, amina. Amen. Sikose kwenye ratiba yetu ya maombi ya saa 11 hadi saa 12 kila siku, lakini usikose siku zetu za ibada Jumanne na Alhamisi.